Yes, hello, mambo vipi? It's me Teacher Sharak. Karibu kwenye chaneli hii. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unagusa alama ya kusubscribe. Leo tumepata tangazo la nafasi za kazi kutoka Jeshi la Polisi nchini Tanzania. Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania anatangaza nafasi za ajira kwa waliohitimu mafunzo ya kujenga taifa JKT na kujenga uchumi JKU waliopo kwenye makambi na nje ya makambi wenye elimu ya stashahada, shahada, astashahada, kidato cha sita na kidato cha nne. Sifa za waombaji ni kama zifuatazo: mmoja, awe raia wa Tanzania. B, awe amehitimu kidato cha nne au cha sita kuanzia mwaka 2017 hadi 2022. C, kwa waombaji wa kidato cha nne au cha sita wawe na umri kuanzia miaka 18 hadi miaka 25. D, kwa waombaji wa kidato cha nne wawe na ufaulu wa daraja la kwanza mpaka daraja la nne, yani division 1 mpaka division 4, na kwa waombaji wenye ufaulu wa daraja la nne division 4 wawe na ufaulu wa walau alama ama pointi 26 hadi 29. E, kwa waombaji wa kidato cha sita wawe wamesoma masomo ya sayansi na ufaulu wa daraja la kwanza mpaka la tatu division 1 mpaka division 3. F, wahitimu wa stashahada, shahada na astashahada wawe na umri kuanzia miaka 18 hadi miaka 29. G, awe na urefu usiopungua futi 5 na inchi 5 kwa wanamume na futi 5 na inchi 2 kwa wanawake. H, awe na kitambulisho cha taifa na namba za utambulisho kutoka Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa Tanzania NIDA. Alafu F, awe na afya njema kimwili na kiakili iliyothibitishwa na daktari wa serikali. J, awe hajaoa au kuolewa au kuwa na mtoto. K, awe hajawahi kutumia madawa ya kulevya. I, awe tayari kuhudhuria mafunzo ya awali ya taaluma ya polisi. M, awe hajaajiriwa ama hajawahi kuajiriwa na taasisi nyingine ya serikali. N, awe tayari kufanya kazi za polisi mahali popote Tanzania. O, awe tayari kujigharamia katika hatua zote za usaili endapo ataitwa. P, asiwe na alama za kuchora mwilini yani tattoos. Q, asiwe na kumbukumbu za uhalifu. R, kwa waombaji wenye elimu ya kiwango cha stashahada NTA level 8 ama stashahada NTA level 6 na astashahada NTA level 5 na NVA level 3 wanatakiwa wawe na fani zinazoainishwa kwenye tangazo hili. Utaratibu wa kutuma maombi. Namba moja, waombaji wote wanatakiwa waandike barua za maombi wao wenyewe kwa mkono, yani handwriting, bila kusahau namba zao za simu, na watumie anwani ya mkuu wa Jeshi la Polisi, sanduku la posta 961 Dodoma. Namba mbili, waombaji wote waambatanishe nakala zifuatazo: moja, nakala ya cheti cha kuzaliwa. B, nakala ya kitambulisho cha taifa cha NIDA au namba ya NIDA. C, nakala ya cheti cha kuhitimu mafunzo ya JKT au JKU kwa walio nje ya makambi. D, nakala ya vyeti vya taaluma academic certificates. E, nakala ya vyeti vya kuhitimu mafunzo ya sekondari yani leaving certificate. Namba tatu, kwa waombaji wa kidato cha sita na kidato cha nne ambao wamehitimu mafunzo ya JKU ama JKT waliopo nje ya makambi yani uraiani, maombi yao yapelekwe kwa makamanda wa polisi wa mikoa waliopo na sio makao makuu ya polisi Dodoma. Namba nne, kwa waombaji wa kidato cha sita na kidato cha nne waliopo kwenye makambi ya JKT ama JKU, maombi yao yawasilishwe kwa makamanda wa polisi kwa mikoa kupitia kwa wakuu wa kambi. Namba tano, kwa waombaji wenye elimu ya stashahada, shahada ama astashahada zilizoainishwa kwenye tangazo hili wanatakiwa kupokea ama kudownload na kujaza fomu namba kiambatanisho B inayoonyesha taarifa zake binafsi. Fomu hiyo imeambatanishwa kwa njia ya Excel na isiwe kwa njia ya kuscan yani PDF, isipokuwa barua za maombi na vyeti ndio viskaniwe. Kwa waombaji wa Tanzania bara, maombi yatumwe kupitia barua pepe ya admin.phq@yahootpf.go.tz, na kwa waombaji wa Zanzibar maombi yatumwe kupitia.
Barua pepe ajira.znz@yahootpf.go.tz. Maombi yatakayotumwa kwa mkono au kwa njia ya posta hayatopokelewa. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2023. Tangazo hili limetolewa na Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania, Makao Makuu ya Jeshi la Polisi, Sanduku la Posta 961 Dodoma, tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2023. Hapo chini ya tangazo hili wamepatanisha fani ambazo zitapewa kipaumbele kwa watu wa shahada, astashahada na stashahada. Hivyo zipitie ili kujiridhisha kama tayari una fani hiyo.